نشيدي. وقفت حروفي عند باب نشيدي، والشوق يركض في مجال وريدي، والريشة الخضراء تهتف في يدي، هيا ابدئي يا ريشتي وأعيدي. كم فارس في الحرب نال شهادة، ويكون عند الله غير شهيد. كم قارئ في الناس يحمد ذكره، ويكون عند الله غير حميد. كم فارس في الحرب نال شهادة، ويكون عند الله غير شهيد. كم قارئ في الناس يحمد ذكره، ويكون عند الله غير حميد. وقفت حروفي، وقفت حروفي، وقفت حروفي عند باب نشيدي.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa kwenye utangulizi wa Suratul Mujadala, kwenye tamko hili la sura kuitwa kwa jina hili, tutaangalia leo insha Allah Taala kwenye kifungu cha Almirau walivyotafsiri wanavyoni, pamoja na baadhi ya mifano ambayo ipo ndani ya Qur'ani tukufu ya kutupa sisi picha ya utetezi wa hii dini yetu kupitia kwa mjadala. Lakini tu sharia ni ule mjadala ulosifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa amri yake aliyompa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomwambia wajadilhum billati hiya ahsan. Kwenye lililokabiliana na temko hili kwenye mazungumzo yetu pana hiki kilma cha almirau, ambapo almirau wanavyoni pia wametutafsiria kwa aljidalu walmumarat, ambapo wakaweka taudhihi kwa kusema ni almujadalatu ala madhhabi shaki wa tarbiya, ni mjadala kwa madhehebu ya shaka na malezi, kwa sababu almumarat, almira, ukisema la raiba fihi, dhalika alkitabu la raiba fihi, utakuta katika vitabu vya tafsiri kwambia dhalika alkitabu la shauba fihi wala miryata fihi, lakini imekabiliana na aljidalu walmumarat.
Wanavyoona watuambia wayuqalu lilmunadharati, hii almunadhara ambao jana tuliigusa, ambao ni katika huo huo mjadala, husemwa pia waweza kusema mumarat, au katika kukifafanua zaidi kwa kukisurufu kilugha, wanavyoona wanasema maraituhu umarihi mumarat wa mira jadaltuhu, nimejadili. Maana kwa kuwa hizi vilma vina ukuruba na kukabiliana kikuafikiana kimaana. Kwa sharia ya wanavyoni wasema hii almirau ni kathratul mulahat lishakhsi, ni wingi wa kumlaumu mtu, libayani ghalatihi, kwa ajili ya kubainisha kule kutatizika kwake, wa ifhamihi, na kumnyamazisha kwake, walbaithu ala dhalika, na lenye kupelekea hilo, atarafu, ni mtu kutaka kujikuza. Mafhumu? Kisha akasema ha maneno ya Aljarjani, almirau si miraa, almirau si miraa, kwa sababu kusema hivyo ili liondoke lile tatizo la alistihzau bikitabillahi azza wajalla, kwa sababu wako katika watu au katika sisi Waislamu wanazo zile tunazoziita alistihzau bidinillah walistihzau bikitabillah, ili mtu kwa alitakalo pengine atukue aya, ile aya iwe na temko linalofanana na uswahili wake, basi alipachikize kwa ajili ya kuchekesha tu au kufanisha baraza. Istihzai katika dini, istihzai kwa kitabu cha dini, istihzai kwa mitume, istihzai kwa malaika wa Mwenyezi Mungu, yu'tabaru kufran billah. Haya yote huzingatiwa ni ukafiri wa kumkufuru Mwenyezi Mungu. Qul abillahi wa ish wa ayatihi wa rusulihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, mulikuwa mkiwafanyia istihzai. Kisha angalia Mungu asema la ta'tadhiru, musilete nyudhuru, kwa sababu mwanadamu na desturi hufanya jambo tu namna atakavyo yeye, kisha mwepesi wa nyudhuru nyingi. La ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum, mumekufuru baada ya kuamini kwenu. Kwa hivyo hakuna kitu kinachoitwa alistihzau bidinillah. Tayib, hapa sema ni ta'nun fi kalami lghairi, ni kushambulia maneno ya mwingine, liidhhari khalalin fihi, kwa kudhihirisha upungufu katika yale maneno ya mwingine, min ghairi an yartabita bihi gharadun, bila kufungamana na lengo lolote, siwa tahqiri lghair, isipokuwa tu kwa ajili ya kumfanyia tahkiri, kumdharau mwingine. Hilo pia liko mtu kumjadili mtu kwa sababu ya madharau. Pengine hata kumjadili mtu wewe ili umuonyeshe elimu yako, muonyeshe kwamba kwa una kiwango wewe. Yote hayo huingia katika mjadala. Al-Harawi naye akasema kuhusu almira, huwa an yastakhrija ar-rajulu min munadharatin, ni kutoa mtu katika ule mjadala wake kalaman, atoe maneno, wa maani, na maana, alkhusumati wa maani alkhusumati wa ghairiha, na maana ya uhasimu ama ya utesi na mengine. Kwa hivyo hayo pia hutokea, wewe ukatoa kwenye maneno yako ya kujadili maana ya kuleta husuma, si yako maana. Wakati mwingine maneno huleta husuma. Kana mathalan sisi tukitafsiri nuzulu Rabb tabaraka wa taala kwenye samau dunia, kisha kunadi nani mwenye kutaka istighfari, nani mwenye itikadi hiyo iko kwa ahli sunna wal jamaa. Sasa angalia wenzetu kwa ajili ya kutaka kufanya twaan na ilionekane hili Ni jambo kubwa tunalolizungumza, tuonekane ni waovu katika mujtama. Wasema hawa wana desturi, wasema Mungu kushuka kwenye samaa dunia nkana kushuka khatibu kwenye mimbari. Si umeona? Nyinyi mkitaka watu wa kupenda fitina, msende kutafuta kwa wanafiki wala kwa makafiri. Hicho kilele. Kilele cha fitna kiko kwa Mayahudi, kilele cha fitna kiko kwa makafiri na wanafiki. Lakini ukitaka tu kwa wepesi wepesi kutaka fitna, hapana wenye fitna kana Waislamu. Hapana wenye fitna kana Waislamu. Mungu atusalim salama. Wata tuseme kwa sababu mauti yako karibu karibu, au sivyo? Ili ikiwa ni lawama tusipate lawama kwa wanadamu, au sivyo? Kwa sababu sote tutakufa na wakati wote mtu aweza kwenda. Pana wenye fitina kana Waislamu. Waislamu ndicho kilele cha fitna katika mujtama, tena hususan kwa wakati tulionao. Fitina zote ziko kwa Waislamu, fitina zote ziko kwenye misikiti, fitina zote ziko kwenye madrasa. Wallah, subhanallah. Mafhumu? Tayeb. Sasa weza mtu, sisi itikadi yetu tukisema ya kwamba kumetajwa mikono, imetajwa Mungu kushuka, imetajwa Mungu kusikia, itikadi ambayo haina mushkili ni itikadi ya kumthibitishia Mungu alilojithibitishia yeye mwenyewe, ama kuthibitishiwa na mtume wake salawatu rabbi wasalamu alayhi. Kisha ndio uwazi wa Qur'ani tukufu. Kisha sikiza maneno ya wanavyoni, msiwe na lawama nyingi kulaumu watu bila usomi bwana. Wanavyoni wasema, angalia Qur'ani tukufu katika suratu Yasin pana aya hii, awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina anama, sema mimma amilat aydina, kataja mikono. Mwenyezi Mungu asema bal yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yashau, mikono yake ameikundua hutoa atakavyo, kataja mikono. Kamwambia Iblis, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, lipi lililokuzuia kumsujudia nilomuumba kwa mikono yangu? Si amejithibitishia mikono ya mwenyewe? Sasa sisi tutasema na sisi tutamthibitishia alilojithibitishia mwenyewe bila kuleta tawili zozote. Na tukisema nuzuluhu, tutasema hushuka kwa namna gani? Bikaifiyatin ya'lamuhu huwa, kwa namna anayojua yeye. Fanuzulu ma'rufun walkayfu majhulun wa min Allahi albayanu wa ala rasuli albalaghu wa alaina aliman. An-nuzulu, kule kushuka, maalumu kwa julikana, walkaif, namna anavyoshuka, majhulun, haijulikani. Wa min Allahi albayan, bayana yake na uwazi wake na tafsiri yake kwa Mungu, yeye ndivyo anavyojua namna anavyoshuka. Wa min Allahi albayan wa ala rasuli albalagh, na ni mtume kufikisha ujumbe kwa Mungu yuwashuka. Wa alaina aliman, sisi kufanyeje? Ni kuamini tu, hasa kusema ati nkana anavyoshuka Bahero katika mimbar, nkana anavyo nini. Hao maneno ya kihuni hao, alaysa kadhalika, ambao hayatakiwi maneno hayo kwa mambo yanayofungamana na Mungu. Tunthibitishie Mungu analojithibitishia yeye mwenyewe bila ya kukeuka mipaka kitu chochote. Sasa nkana hayo huwa maneno ya nini? Maneno ya fitna vile vile. Tayib. Na Waislamu watukufu, wacha wapige mfano mmoja tu tusonge. Kumthibitishia Mungu kuwa na mkono huwa hukukufuru, umelithibitisha alilojithibitishia mwenyewe, au sivyo? Lakini mbona sasa ulimwengu hutaka kupasuka kwa sababu hiyo? Mmoja kwenda paka Tanzania, ukakifa paka vijijini Zanzibari huko na vijiji wengine Pemba huko, akaotoa mawaidha, shekhe lenu ati ameona wanafunzi wangu wako kule, shekhe lenu endeni kamstansini bwana, anasema Mungu ana mikono. Mungu ana mikono, haipayuka. Kwa nini? Nimelithibitisha nililolithibitisha, au sivyo? Nimethibitisha alilothibitisha, iko katika Quran. Sasa ifute wewe ile ya Quran.
Ama tupe maana ya mikono kwenye maana mengine isiyokuwa mikono. Tuseme mikono, mikono ya kimungu isokuwa sawa na mkono wa yoyote, kwa sababu Mwenyezi Mungu katika hatutaki tu basi tutekeleze ule wajibu, basi tuondoke ulimwenguni mambo yaishe. Mungu asema laisa kamithlihi, kisha akasema wa huwa. Angalia, kapinga kathibitisha, laisa kamithlihi shay, hana Mungu mfano wake chochote. Kisha akasema wa huwa samiu, kisha yeye anasikia na anaona, ambapo wewe mwanadamu pia unasikia na anafanyeje? Na yeye Mungu amejithibitishia anasikia anafanyeje? Lakini hapa kioo chetu, ngao yetu ya kutomfananisha Mungu na sisi ni kwenye laisa kamithlihi, kwa sababu wanavyoni wa tafsiri wanasema alkafu huna hii laisa kamithlihi, alkafu hadha zaida, alkafu huna zaida linafi almathal, mafhum? Hapa kafu laisa kamithlihi imezidi kwa nno kukataa mfano, kwa kuwa Mungu hana mfano wake chochote. Angasikia mwanadamu si kama anavyosikia nani, anavyoona mwanadamu si kama anavyoona nani, ambapo hilo hata wewe unaweza kuthibitisha. Nyani anao mkono na wewe unafanyaje? Na wewe au sivyo? Wasemaje nikikwambia mkono wako kama mkono wa nyani, hakuruki ngumi? Wakataa kwa sababu hapana, angawa na mkono lakini mkono wake si sawa na mkono ala lakubalika. Sasa kwa nini ikiwa Mungu kajithibitishia hivyo iwe lazima ufanye mkono wa Mungu uwe sawa na mkono wako? Ni haya tunaosema kwa lengo la kuleta fitna, ikiwa fitna kiocho chake ngome yake ni kwa Waislamu. Sasa kwenye almulahat wanasema ni almunazaa, almukhasama, almushatama. Munazaa kuvutana kinjadala, kuchecha kinjadala, ikienda mpaka kuchukana na kinjadala. Almushatama zote za kabili neno hilo, kwa sababu ukisema lahahu mulahat waliha nazaahu wa khasamahu, ametofautiana na yeye na akateta na yeye. Na talaha rajulani tanazaa, wamevutana kwa kuteta, watashatama wakatukanana. Na yuhka anil Asma'i annahu qal almulahatu ni almulawamatu walmubaghadha, ni kulaumiana na kubughudhiana. Je, lanjadala liko katika Qur'ani na lilipita kwa mitume? Sikilizeni vizuri sana, liko katika Qur'ani na limepita kwa mitume. Ikiwa limepita kwa mitume, haliwi geni kwetu sisi tukijadiliana na yoyote, lakini tu billati hiya ahsan. Tuangalie qaumu Nuh. Qaumu Nuh yujadiluna nabiyahum alayhim salam, wanamjadili nabii wao. Qaumu Nuhi wanamjadili nabii wao. Kisha angalia vitabu vinasema fayadhadhu hujjatuhum, zikazima na kushindwa huja zao, hatta la yabqa lahum ma yudafi'una bihi, mpaka isibaki kwao la kujitetea nalo, an batilihim, kujitetea na batili yao. Walakin indhur ila kalamihim, lakini waambiwa wewe tazama maneno yao. Sasa kaumu Nuhu walijadiliana na mtume wao, walipojadiliana waliposhindwa kinjadala, kwa sababu walikuwa hawana hoja. Huja za Nuhu zikawa ni huja kali maridadi, ikawa maneno yao ni haya. Qalu, walisema kumwambia Nuhu, ya Nuhu, ewe Nuhu, qad jadaltana, hakika wewe umefanyaje? Umetujadili sisi. Fa aktharta jidalana, ukakithirisha kujadili kwetu. Faatina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin, tuletee unalotuahidi ikiwa ni kweli. Ikiwa katika kweli hilo unalotuahidi tuletee, kama ni adhabu ije.
Lakini umekithirisha kujadilia. Lugha hii mara nyingi hutokamana na mtu kujadili jambo asilolijua bila ya ujuzi. Akishindwa kimjadala huwa ni hivi: tuletee unalotuahidi, kama hukupigwa ama kama hukuuliwa. Itasimama lugha hii. Ukisikia mtu hataka kukupiga au akakupiga au hukutafutia njama kukuua, pengine umemwambia maneno ya kihuja, hana huja ye, ana maneno, ana mambo huyafanya fanya kwa misingi ya kishetani na maneno ya kishetani, si misingi ya maneno ya matimbuko ya Qur'ani tukufu na hadithi zilizosahih kutoka kwa Mtume SAW sallam. Sasa wakiambiwa wakavaa wakikwetu, wakaona nkuturudisha nyuma kwa tunayoitakidi, na kumbe hamna dalili, hawajiwezi. Na haya wallahi billahi nitaonyesha nakala katika hii bahthi ambayo nimekuandalieni hapa. Hii ni aya 32 katika suratu Hud. Umeona amesemaje? Umetujadili ukakithirisha kutujadili kwetu. Ina maana kwamba Nuhu alijadiliana na wao. Kwa hivyo ina maana mpaka wakati mwingine upatikane mjadala na watu fulani, kwa sababu wasipojadiliwa wataweka manhaji mbovu katika mujtama, na watu waione manhaji ya sawa, na manhaji yenyewe pengine iwe manhaji ya sawa, lakini kwa misingi ya barabara mbovu zilizoshikwa na watu ambao hawana mabadi ya kielimu. Hapa tumekubali ya kwamba mjadala umepatikana kwa Nuhu na kwa watu wake. Hapa wanavyoona watafsiri wasema judilu, walijadiliwa, na nshati ukubali kujadiliwa. Usiseme wewe kama chotaka kukujadili kukuweka sawa, sema hapana bwana, usijadili bwana, wakati huu si wakati wa kujadiliana, kwa sababu makafiri wanasonga sana. Wewe hakuna makafiri wanasonga sana, wata ujadiliwe uwekwe sawa. Wakisonga sana upambane na wao kielimu, usipambane nao tu kiholela holela. Judilu, ngala hapa sema walijadiliwa, wadahadhat hujjatuhum, huja zao zikashindwa. Waliposhindwa wakatoka na maneno haya, walam yu'minu al-adhaba, hawakuiamini adhabu, wala al-imana, wala hawakuamini imani, waliyadhu billahi, mwanadamu wa kujikinga kwa Mungu. Hiyo ni kaumu Nuh. Tuone Qur'ani kwenye kaumu Adin. Kaumu Adi wasema wanavyoni, yunaduna nabiyahum Huda alayhim salam, wanamuita nabii wao Hudi, amani iwe juu yao. Sema qalu, wasema ajitana, hivi wewe umetujilia sisi, linaabudu Allaha wahdahu, ili tupate kumwabudu Mungu peke yake, wanadhara ma kana yaabudu abauna, tuate walokuwa vilivyokuwa vikiabudiwa na babu zetu. Hii ni Araf aya 70. Angalia haya maneno yatoka kwa makufara. Watujilia sisi tumwabudu Mungu peke yake, tuate vilivyokuwa vikiabudiwa na babu zetu. Ina maana wataka kukita kwa wanachoitakidi bila lolote, hawataki kutazama lolote, hawataki dalili wao ya kuacha wanachoitakidi. Yafhamuna arrajula, angalau wanavyoona wasema wao wanamfahamu huyu mwanaume, hu mtume wanamfahamu wao, lakini ikiwa watakusema hivi sisi tuate vinavyoabudiwa na babu zetu tumwabudu Mungu mmoja, hilo la kuabudu babu zenu na baba zenu na vilivyoshikwa na babu zenu na baba zenu, wanavyoona wasema wala yakunu dhalika illa biidhari lhujaji walburhan, hilo haliwi tu mpaka kwa kudhihirisha huja na burhani. Ulete burhani ya kukuruhusu kilichoabudiwa na babu yako, una haki wewe kukiabudu asiyekuwa Mungu wa haki. Ukitoa huja hizo, dini siku zote ni huja na dini siku zote ni dalili. Sasa asema wandhur ila mawqifihim, hawa ni kaumu Adi, tazama misimamo yao na wao. Baada hadha albayan, baada ubainifu huu, yani wewe ubainishwe Kama hivi namna mnavyobainishiwa, ubainishi kifungu kifungu, dalili, kauli, kitabu, namba, kila kitu, ndivyo tutakavyo. Na hata hawa wote tunaogongana gongana nao kwa itikadi tofauti tofauti, tunawaambia ya kwamba unapokaa mbele ya umma kwa unaloitakidi, toa aya, hadithi, kauli ya mwanachuoni, kitabu fulani, namba ya kitabu, jalda, safha, mlango. Msikilizaji na akili yake. Mkweli msikilizaji aweza kutoka kwa na shaka baada ya kuwa wewe umejitahidi kumweka sawa namna hiyo. Hawataki hawa watu hawa, hata mujaradi mimi hapa nene nene, basi kwenye kunena na kwangu, basi wachu wafanishe, wachemke, wanyoshe mikono, wanyoshe ngumi, basi mambo hayaendi bila dalili, mambo hayendi bila alhujaj walburhan, kwa sababu ndiyo dini. Thumma ndhur ila mawqifin ba'da hadha albayan, baada ya kubainishiwa huku akasema fatina bima taiduna, yale yale, kwa sababu alkufru millatun wahida, ukafiri mila yake ni mmoja. Tupe, tuletee pia unalotuahidi, in kunta minas sadiqin. Manake kusema ikiwa katika wakweli, ina maana huyu mtume si katika wakweli, wakweli wao na itikadi zao, na wakweli wao na kwa ile fikra yao walionao, basi hakuna mkweli mwingine yoyote wasiokuwa wao. Ni makosa. Qaumu Thamud, Qaumu Thamud yatlubuna al-aya fatatiyahum, wanataka aya, miujiza, na miujiza ikawajilia. Sasa angalia, kutaka aya, kutaka miujiza ni ili upate kustakiri kwa ile miujiza, ithubutu imani kwa kuwa nastahiki kuamini kwa sababu ya hii dalili. Ndipo mitume wakapewa miujiza ili ile miujiza iwaaidi wao kwa wanayolingania. Wengine wakapewa fimbo hugeuka nyoka, wengineo kila mmoja akapewa miujiza yake, kana kuhuisha wafu kina Isa, na kupoza wenye balanga na vipofu. Muhammad miujiza yake mikubwa ni Al-Qur'an Al-Karim, ambao imechallenge mafasihi wote na albulagha, lakini wote Qur'ani ikaleta tabiri ya kusema qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'd dhahira. Sema hat kul, sema Muhammad, la in ijtama'at al-insu wal jinn, la watajikusanya majini na wanadamu, ala an yatu bimithli hadha alquran, kwa lengo la kuleta mfano wa Qur'ani hii, la yatuna bimithli, hawawezi kuleta mfano wake, hata kana baadhi yao kwa baadhi ni mahodari. Hivi sasa hakuna mahodari, wako mahodari nno, leta mfano wa Qur'ani, hamna. Sasa ukishindwa kidalili, ndio hapo utaonya. Sasa hapa miujiza ikawajilia, waqalu qawlata man qablahu, miujiza ilipoajilia wakasema kauli ile ile iliyosemwa na watu waliokuwa kabla yao. Waqalu ya salihu tina, ya salihu tina bima ta'iduna in kunta minal mursalina. Umeona, lete ambalo watu onyea nalo na kutuahidi, ikiwa katika wajumbe kweli, kama kweli katika wajumbe, haya tupe, tuletee unalotuahidi. Araf 77. Sawa, tuende kwa kaumu Ibrahim, kaumu Khalilillahi Ibrahim alayhi salam. Qurani nasema fama kana jawaba qaumihi, haikuwa jawabu za watu wake, illa anqalu, isipokuwa nkusema. Kwa nini jamani? Mbona haikuwa jawabu isipokuwa hii? Sikiliza maneno mazuri ya Qurani. Haikuwa jawabu ya watu wake illa anqalu, isipokuwa nkusema, tuluhu, muweni, au hariquhu, ama nchomeni na moto. Faanjahu Allahu minan nari, Mungu akamuokoa na moto. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yu'minun, hakika katika hayo pana dalili kwa wenye kuamini. Hii ni aya 24 katika Suratul Ankabut. Ina maana hapa ni mjadala ulitokea. Ni kweli, angalia mjadala ulitokea mpaka kwenda kupambana na Namrudhi mwenyewe. Yule ataka kuthibitisha yeye ndiye Mungu.
Ibrahim anthibitishia Mungu ni yule aliyoko mbinguni, mlezi wetu, mwenye sifa za kuhuisha na mwenye sifa za kufisha. Hilo akaliona rahisi, manake kama nkuhuisha yeye akachukua nkumwacha mtu nsimuue, nkufisha nkumuua mtu itakuwa amekufa, ambapo huko hakufanani na kuhuisha kwake Mungu na kuhuisha kwake. Hii mimi nahitaji ni zile ghururi za kibinadamu na alkibru walghatrasa, kile kibri na kujikuza na kujikwaza, mtu hujipeleka hapo. Angalia sama, Rabbi alladhi yuhyi wa yumit, Mola wangu mlezi wangu ni yule anayehuisha na anayefisha. Na Mrudha asema ikiwa sitajibandika sifa hiyo itakuwa haitothubutu kwamba kuwa mimi mbwana kwa watu, ana uhi wa umit. Lakini kama nilivyoambia kwenye vikao viwili vilivyopita, mambo hataki rafu, mambo hataka mazungumzo ya kistaarabu kana mazungumzo ya watu wasiu. Sema nkusikilize, unisikilize nseme, tutapata mwisho. Bora tu kubali ya kwamba nena, mpulike unenavo, kisha upulike mimi nkunenee, kisha utumie akili. Ndivyo itakiwavyo, lakini hawataki, kwa sababu ukikataa, kwa sababu ukikubali urongo zitaiuka, huna huja, huna huja. Mafumu? Sasa angalia hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhadithia Ibrahim hakupanic, ala akashika mtu akamua mwingine akamwacha haya, akamwambia kwa hivyo umehuisha na umefisha, sio haya. Mungu wangu mlezi wa mbingu na ardhi hulitoa jua mashrik likaanguka maghrib. Hamna shida, wewe litoe maghrib lianguke wapi? Fabuhita alladhi kafar, akadangana akachachana ule alokufuru akashindwa, kwa sababu huwezi ungajipa cheo cha kulitoa jua huku lianguke huku, litatoka huku lianguke huku, kwenye nidhamu ya dunia kuharibika. Na atakayelifanya hilo ni Allah tabaraka wa taala, rabbus samawati wal ardh, si mwingine yote. Sasa alipoona umeshindwa, una habari tachua siri. Kwa hivyo ili tusiazirike kwa tunayoyadai na tusiazirike kwa tunayoitakidi, uktuluhu, muweni, au harriquhu, ama nchomeni, fanywe chano ya moto, atupwe mambo yaishe. Lakini wewe hupanga na Mungu hupanga, au sivyo? Wewe kupanga kwako hupanga nkuua, ili usiwekwe sawa na itikadi zako mbovu. Faanjahu Allahu minan nar, Mwenyezi Mungu akamuokoa mja wake Ibrahim na moto. Kisha angalia Mungu asema inna fi dhalika la ayatin liqaumin yu'minun, hakika hapo pana aya, alama za wenye kuamini. Kama waamini, sema mwanadamu hana nguvu. Nguvu za kipekee ni za nani? Ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwanadamu hawezi kufanya lolote, awezaye ni Allah Tabaraka wa Ta'ala. Akamuokoa. Wala kuokoka kwa Ibrahim mocho usimchome, si kwa maana aliporushwa kuwa alianguka kwenye maungo ya Mtume Muhammad kama inavyodaiwa. Hizi zote ni propaganda, kwa sababu chia akili sisi tunasema Qur'ani ndio inasema Ibrahim aliporushwa kwenye chano ya moto, moto katika kiumbe cha Mungu, maji katika kiumbe cha Mungu, ni oda ya Mungu ilitoka kuambia moto. Kuambiaje? Ya naru. Basi sisi tunashika hivyo. Ni Mungu kuambia moto, ewe moto, kuwa bardan wa salaman ala Ibrahim. Basi sasa zikija zenye kutokeza jengine ya kwamba akirushwa aliangama kwenye maungo wa Mtume Muhammad, hayo mambo hayaingii akilini, hayo maneno anahwa na handasa, au sivyo? Kwa sababu tunasema ikiwa Muhammad mwenyewe amefikiwa na mambo chungu mzima, hakuweza kujiokoa yeye mwenyewe yamfikia, achia okoka mwingine kwa kumwangukia. Ndio tukasema watu wahitajika wasome.
Lakini hapa vitabu vya tafsiri vinasema wa in ta'jab, ikiwa utastaajabu, famin ahli Madyana qaumi Shuaib, kwa hawa watu wa Madian, kaumu ya Shuaib. Angalia vizuri sana, Nabiyillahi, nabii wa Mwenyezi Mungu Shuaib alayhi salam. Angalia ustaajabu nini? Asema yuballighu risalata rabbihi, anafikisha ujumbe wa Mola wake. Fayuminu ba'dhum, baadhi yao wakaamini, wayakfuru ba'dhum, na baadhi yao wakafanyeje? Wakakufuru. Sasa angalia walivyokufuru, sikia vitabu vinavyozungumza. Wayakhudhu rajulu bimabda'il musalamati, huyu mwanamume huyu ambaye Shuaib anachukua nafasi ya uanzilishi ya musalama. Musalama kana kutaka kujisalimisha, na kutaka kujisalimisha haiambiwi ya kwamba mbona amejisalimisha hu ni muoga, ni ufahamu duni wa mwenye kufahamu. Mtu akijisalimisha kwa jambo huwa imedhihiri uoga. Hapana, waweza ukajisalimisha kwa mwenye silaha, kumbe wataka kumpoka silaha. Nyi hamujui lolote. Tumefahamiana? Ni mwajua mahasira tu, alaysa kadhalik? Mwajua mahasira, kumwangalia mtu kikibri ndio dini, au sivyo? Kujisalimisha haina maana kwamba kwa umesalimu amri. Watu hujisalimisha nkozi hizo watu wapewa. Nyinyi hamuna kozi, muna kozi yoyote. Wakajisalimisha wataka kumpokonya mtu silaha. Yote hayo yapo. Angalia hapa, atoa mabdaul musalama kwa lugha hii iliyotajwa na Qur'an. Wa in kana ta'ifatun minkum amanu billadhi ursiltu bih, iwapo kikundi katika nyinyi wameamini nililotumwa nalo, kwa kile ambacho mmetumilizwa nacho, hicho kimeamini. Wa taifatun, na kikundi chengine, lam yu'minu, hakikuamini, fasbiru. Umeona nani huyo anawaambia watu? Fasbiru hatta yahkum Allahu bainana wa huwa khairul hakimin. Sasa ikiwa kikundi kimeamini, chengine hakikuamini, nyinyi muloamini subirini mpaka Mungu ahukumu, na Mungu ni mbora wa mahakimu. Ina maana hukumu yake atakithibitisha kikundi cha sawa kwa njia yoyote anayoijua yeye Allah tabaraka wa taala. Hii mabdaul musalama si madhhar ya khajal ama hofu ya kumwogopa kiumbe, mafhumu? Kwa sababu kilele cha mambo ni hukumu ya nani? Ni hukumu ya Mungu. Mimi nawe hata tukitofautiana mpaka mmoja akaondoka ulimwenguni ama tukaondoka ulimwenguni sote, lakini iko hukumu, inil hukmu illa lillah yaqussu alhaqa wa huwa khairul fasilin. Ni hukumu hiyo zitatoka sasa, ndio itajulikana ukweli, ndivyo Qur'ani inavyosema. Sasa hii mabdaul musalama hapa haikuonyesha uoga kwa Shuaib. Sasa Waislamu watukufu, angalia wanavyoni sasa wakahasisi hivi milango ya mtume kujadiliana na makafiri na kusimamisha huja za kuangamiza huja zao. Ishaq ibn Rahawayh atuhadithia kutoka kwa Abdurrazzaq an Ma'mar an Ayyubu Shakhtayani an Ikrama an Ibn Abbas, kutoka kwa Ibn Abbas. Ntawapa nubdha tu ndogo Ibn Abbas kwa sababu kiko kisa chake tamu sana cha kupambana na Khawarij. Asema Alwalid ibn al-Mughira, ule alokeuka mpaka sana wa kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka hatimaye Mwenyezi Mungu kusema dharni wa man khalaqtu waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahattu lahu thumma yatma'u an azid kalla innahu kana liayatina anida saurhiquhu sauda. Huyu ni ule aloambiwa Mtume Muhammad, wala tuti' kulla halafin mahin.
Hammazin mashain binamim manna'in lilkhairi mu'tadin athimin utullin ba'da dhalika. Kaambiwa hivi, huyu alifikia kiwango cha mwisho cha kwa kero la kumkera Mtume. Ukitaka ufafanuzi zaidi, Waislamu watukufu, juzu ya 3 Albidayatu wan Nihaya. Tena Albidayatu wan Nihaya iliyofanywa tahqiq na Doktor Turki ni ya Ibn Kathir, hivyo hivyo imefanyiwa tahqiqi tu na huyu bwana. Tunazozijua Albidayatu wan Nihaya ni mujalladi 12, au sivyo? Lakini hii imefanywa tahqiqi ni mujalladi 41. Ifungue hiyo itakuwa ina wasiwasi kwa sababu sherhe yake ni sherhe ambayo ni ndefu sana. Utakuta hatimai ilikuwa ni mjadala. Kuna mjadala wa nipa nikupe, huko mjadala huo. Ukisema niseme, ukigonga nigonge. Kuna na mjadala sema nikusikize, kisha uniache mimi niseme nifanyeje? Sasa tuangalie haya yako matimbuko haya katika Qur'ani, yakiweko ni manhaji ya kuitetea haki ama si manhaji? Mimi nasema ni manhaji maadamu yako. Haya ilikuja vipi? Vile alivyokwenda Alwalid kutaka kusomewa Qur'ani na Mtume, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akamsomea Qur'ani, ikatoa sura za kuathirika na yeye ni kafiri, akaathirika. Na hii ni tarehe, na aweza kafiri kuathirika kwa Qur'ani, na wengi walosilimu makafiri waliathirika kwa nini? Kwa Qur'ani. Bora tu kiangazie itakiwavo, kiathiri kama taathiri iliyoko katika Qur'ani. Hata mtu akawa na ushupavu wa kisampuli gani, akipata taufiki ya Mungu atafanyaje? Honi Walidi shekhe ndio aliambiwa wala tuti Walidi dharni wa man, au sivyo jamani? Lakini angalia, akaathirika kwa Qur'ani, lakini sasa ikawa hataki kuvunda nkao, taazirika, ndio akaenda akazusha yale aliyozusha. Ilienda hiki kisa kirefu mpaka ikawa kwa nini hatumpelekei hodari wa kunena anene na yeye, na ikiwa na mtume ana maneno ayanene, yapimwe yale maneno. Na walikuwa makafiri wana guarantee ya kwamba huyu Utba hapelekwi pahala akashindwa kimaneno. Alikuwa ni rajulun lasinun dahi min duhati al-arab, alikuwa ni mtu msemi, tena alikuwa mlaghai katika walaghai wa Kiarabu. Akapelekewa mtume, akatumwa mtume. Lakini angalia hapa mjadala ulikuwa ni mjadala gani? Sema umalize kisha na mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni yale aliyosema Ibn Hisham kayataja katika sira yake na vingineo katika vitabu kana Albidayatu wan Nihaya. Alizungumza ile ya ibn akhi innaka minna haythu kad alimta mpaka mwisho. Alipomaliza akaambia umemaliza? Haya sasa nisikize na mimi msimamo wangu. Alimsomea Suratu Fussilat, akaisikiza akaisikiza, alipoona namna huja zake zinavyoyeyuka alimwambia hapo hapo tosha. Kwa hivyo ikiwa hili lilitumika, alijitetea mtume kwa kudhihirisha haki kwa misingi ya kitabu alicholetewa, ili aweke sawa na ayayeyushe yale ambao watu wanabidiika nayo yaonekane ndio ndio na hali sio. Kwa hivyo mjadala unasaidia katika kuitetea haki. Moja, mjadala wa manaswara kujadiliana na mtume mpaka mtume sallallahu alaihi wasallam akawaita kwenye kulaniana kwa amri ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Ukifungua vitabu vyasema ya kwamba ni mjadala huo, lakini kutoamini hawa jamaa ikawa mpaka haya twende tukalania, tukaombe lana ya Mungu vandani, tuangalie lana itanshukia nani ili ajulikane kweli nani. Kulifikia mpaka hapo. Lakini la kutuwekea wazi zaidi, hata kisa kama sitakimaliza kwa leo, la kutuwekea wazi zaidi ni mawqif Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma wal Khawarij. Haya sasa pulika vizuri sana zaidi hapa, msimamo ya Abdullah ibn Abbas pamoja na Khawarij. Tayib, tukisema msimamo wa Abdullah ibn Abbas pamoja na Khawarij Ni kwa kuwa Abdullah ibn Abbas kajitahidi kuregesha mambo pahala pake. Katika kujitahidi kuregesha mambo pahala pake, ukazuka mjadala huu ambao wanavyuoni waheshimiwa kwanza wamenasa riwaya hasa kuhusu Abdullah ibn Abbas. Sina budi lazima niwasomee riwaya zenyewe. Zinasema hivi: watu Waislamu watukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa baraka sana mpaka kupacha maombi na watukufu, kuombewa na watukufu. Na huyu aloombewa na mtukufu, dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam si sawa na dua ya mtu mwingine yoyote kabisa. Sasa angalia hizi riwaya mbili tatu ambazo zimetolewa na wanavyuoni waheshimiwa. Mmoja kwanza, Bukhari na Ahmad kutoka kwa Ibn Abbas asema, dhammani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waqala, alinikambatia mimi Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshike yeye, kisha akasema hivi: Allahumma allimhu alkitaba, ewe Mola mfundishe huyu kitabu, akikusudia Qur'an. Yani Mtume alinkambatia Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas, kisha akamuomba Mungu, ewe Mungu mfundishe mwana huu Qur'an. Wal-Bukhari akhraja al-Bukhari an Ibn Abbas anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dakhala al-khala, aliingia chooni. Fawadhatu lahu wadhu'an, nikamwekea yeye maji ama chombo cha kutabawadhia. Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man wadaa hadha, nani aloweka chombo hiki? Fa ukhbira, akaelezewa. Faqala, Mtume akasema, Allahumma faqihuhu fi din, ewe Mungu mpe ufahamu mwana huu katika dini, mpe ufahamu wa dini. Imamu Ahmad na yeye akatoa, wasahahahu al-Albani an Ibn Abbas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wadaa yadahu ala katifi, asema aliuweka mkono wake juu ya mabega yangu, au ala mankibi. Shaka Saidun, Said alifanya shaka hapa, alisema mankibi au katifi, na zote mabega. Thumma qala, kisha akasema, Allahumma faqihu fi din wa'allimhu tawil, ewe Mungu mpe fahamu katika dini, umfundishe na tafsiri. Dua ya nani kwa nani jamani? Dua ya Mtume anamwombea nani? Ibn Abbas. Tayyib. Bukhari na Tirmidhi an Ibn Abbas qala dhammani an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila sadri. Angalia riwaya tofauti tofauti. Waqala Allahumma allimhu al-hikmata, ewe Mungu mfundishe nini? Hekima. Na hekima kwa maana mengine sunna. Wa akhraja at-Tirmidhi, Tirmidhi pia akatoa, wa sahahahu al-Albani, Albani akaisahihisha hadithi an Ibn Abbas qal daa li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliniombea mimi Mtume rehma na amani zimshikie, an yu'tiyani Allahu al-hikmata marratain, Mungu anipe hekima tena, kaniombea mara mbili. Riwaya akhraja Ibn Majah wa sahahahu al-Albani an Ibn Abbas qal, pia dhammani, alinikambatia mimi Mtume, wa qal Allahumma allimhu al-hikmata wa ta'wil al-kitab, mfundishe hikma sunna na tafsiri ya Qur'ani. Ahmad an Ibn Abbas asema Allahumma a'ti Ibn Abbas al-hikmata wa 'allimhu ta'wil. Riwaya inasema ewe Mwenyezi Mungu mpe Ibn Abbas hekima umfundishe na tafsiri. Sasa Ibn Abbas kwa maombi haya, maombi ya kanali, kwa maana akatakabaliwa na Abdullah ibn Abbas ni a'lamu nnasi bitafsir, hodari wa tafsiri kabisa, na riwaya nyingi zake ni riwaya za kutegemewa. Sasa nimewapa kwanza uchangulizi wa aliyoyaomba Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwombea Abdullah ibn Abbas. Sasa huyu Abdullah ibn Abbas ndiye sasa asimama kuregesha mambo pahala pake kwenye tatizo hili ambalo lilitokea.
Waislamu watukufu, kuna vita vinajulikana kama maarakatu Siffin, vita vya Siffin. Vita hivi wanavyoona watuambia, watu wa Ali bin Abi Talib walikurubia kupacha nusra kwa watu wa Muawiya, kwa sababu vita vilikuwa ni Ali na nani? Na Muawiya, na wote ni Waislamu, na wote hivi vita vya Kiislamu, ni Waislamu tena sahabatu Rasulillah, au sivyo? Hii fitna ilitokea. Sasa Ali na kikosi chake kakurubia kupacha nusra kwa kundi la Muawiya radhiallahu ta'ala anhu. Sasa falajaa ashabu Muawiya, wanavyoona watuambia watu wa Muawiya wakiona kwamba jeshi la Ali la songa kikweli kweli, basi ilitoka amri ya kuinuliwa mswahafu. Sikiliza msingi wa humjadala ulitokea kinamna gani, watu wakarudishwa katika jadatu sawab. Waliinua mswahafu kwenye makali ya mikuki, katundikwa miswahafu kwenye mikuki. Hii ni kushiria kuwa wataka kuhukumiana kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wahum yaqulun, wakati walipoinua miswahafu wanasema hivi, bainana wa bainakum kitabullah, kati yetu sisi na nyinyi pana kitabu cha Mwenyezi Mungu. Sasa Ali hayo asikia, wa arafa sayyiduna Ali radhiyallahu ta'ala anhu, akajua Sayyidina Ali radhi za Mwenyezi Mungu zimshikie yeye, annaha khid'a, kwamba hii ni khid'a, ni udanganyifu. Ni katika udanganyifu wa kivita, mtu ainue mswahafu ashirie kuwa ataka amani, ili tukiweka silaha chini atugeuke, atufanyeje? Atupige. Ali akaelewa hivyo. Kwa hivyo faamara ashabahu, akaamrisha watu wake Ali bimuwasalati alqital, kuunganisha vita, akasema endelea, endelea na vita. Lakini asema vitabu, walakinna ba'dha kibari qadati jeishihi, lakini baadhi ya makomanda wa jeshi lake, baadhi ya wakuu wa jeshi lake Ali, atauhu, walimjilia Ali, waqalu lahu, na wakamwambia, kaifa yaquluna bainana wa bainakum kitabullahi ta'ala, vipi wawe watasema wale wapinzani, wawe watasema baina yetu na baina yenu pana kitabu cha Mwenyezi Mungu, wala tastajibu lahu, kisha wewe usijibishe. Katika jeshi la nani? Waislamu, katika jeshi la nani? La Ali. Vipi sasa wale wameinua kitabu Qurani, wewe usiwajibishe? Sikiza fitna. Ili hivi sasa tukizisikia fitna zozote hata usishtuke nazo, kwa sababu kana fitna kumetokea fitna. Hawa wana fitna gani? Fitna zikikweli kweli. Hayangalia hizi fitna za maswahaba wa Mtume sallallahu rabbi wasalamu alayhi, alayhi kadhalik, tena ambao wengine wao wakabashiriwa pepo, zikazuka fitna hii. Ikizuka fitna, hawa watu wakupiga mpunga tu saa zote, kero hilo liko wapi bwana? Hata hawatukeri, tunasema tunsuna fitina kwa Waislamu. Lilipoanza na hii tarehe leo imeturikodia. Tayib, kikosi kikamwambia Ali, imma an tastajiba lahum. Subhanallah, sikia fitina hiyo. Ni ima uwajibu, kwa maana ima uwajibu, weka silaha chini tuwasikilize wao wameinua mswahafu, au nandhamma ilaihim, ama sisi tutajiunga na wao, wanuhariba kamahu, tukupige wewe vita pamoja na wao. Mfitina si fitina hizi? Mkikosi huyo mkomanda tena khalifa, ndugu zanguni, khalifa tayari kwenye kikundi, makomanda wa kutegemea waambia wameinua kitabu wale, hukuwajibu. Ni ima uwajibu tukae chini, la si hivyo twajiunga na wao tukupige. Subhanallah.
Wahawala an yufhima. Usikilize hichi kifungu vizuri sana vijana, tafadhalini. Akajaribu Ali an yufhimahum, kuwafahamisha. Akajaribu maskini Ali kuwafahamisha annaha khida, jamani ni khadaa hizi, ni udanganyifu, na kila komanda ana mbinu zake za kutaka amwataki mwenzake, au sivyo jamani? Akajaribu Ali avakinaishe, hii ni khadaa wanaifanya litufadi alhazima, ili wapate kufidia kushindwa kwao. He jamani, nyinyi makomanda, komanda ikiwa tayari ashatoa msimamo huo, tena kuna vita gani kuendelea jamani? Haya, twende tukaone. Walakinnahum, lakini wao lam yaktani'u, hawakukinai kabisa, hawataki kuelewa lile lile waliloshika, lile lile waliloshika. Sasa hapa tuko faida moja, ikiwa hawa ni makomanda wategemewa wenye kujulikana kitarehe, ni hao hawataki kusikia la adhana kikwetu, na mvasomi wa kivita watasikia adhana hawa ambao hata hawajui vita jamani, watasikia la adhana hata ambao hata hawajui vita. Nasallallahu salam. Hawakukinai.